Niko na kiongozi wa mila wa Kimasai ambaye yeye ametusababisha sisi tukafunga safari huko tulikotoka Global TV na kufika hapa tupate kufahamu leo kitu gani kilikuwa kinaendelea hapa. Tumeona kina baba Kimasai wakiwa wananyolewa na kina mama. Heshima yako mzee wangu.
Heshima nzuri.
Wanakuita mzee nani na cheo chako cha kimila ni nani?
Wananiita mzee Songoyo Ngoyam. Nafikiri mzee wa mila naisimamia vijana ya Korianga.
Kijana wa Korianga.
Vijana wa Korianga.
Okay, ni Laiboni ni nani?
Ni Laigwanani.
Ni Laigwanani.
Ni Laigwanani.
Okay. Leo kitu gani kipo kinaendelea hapa?
Leo kitu inayoendelea ni kitu ya mila ambayo kuna rika inaenda inakwenda kukalisha ili wawe wazee.
Wawe wazee.
Wawe wazee.
Wanatoka kwenye rika la Wanatoka kwenye rika la ujana sasa.
Wapishe wengine.
Ambapo ni Morani
Wanatoka kwenye rika ya vijana wanaenda kwa wazee.
Okay, tumeona katika kile kilichokuwa kinafanyika pale walikuwa wananyolewa nywele na kitu kingine kilikuwa kinafanyika pale ni nini?
Hiyo ndio ina sheria ya kwamba hawa sasa wameingia pande ya wazee. Wamewacha pande ya vijana.
Wazee wao huwa hawakai na nywele.
Hawakai na nywele. Wanakaa na lungu kama hii. Mara kwa mara wananyolewa.
Okay. Okay, kaka na wewe unaweza kutuelezea kidogo kwa nini wananyolewa?
Ni kwa sababu gani? Ni miaka inavyozidi kwenda, lazima kuna vijana wengine wakija, lazima wale waliotangulia wapishe. Na njia ya kuwapisha lazima mufanyiwe kitu kama matambiko ya mila, kunyolewa, alafu sasa ndio muondoke kwa vijana, muachie wengine. Yaani sisi tumeshatoka kwa Morani sasa. Sisi tunaitwa wazee. Tuko pamoja na akina baba zetu.
Okay.
Sasa tunawapisha wale vijana ambao tumewatairi, ndio watakuwa jeshi sasa ya kutulinda.
Na kwa nini wananyolewa na kina mama? Tumeona mama akiwa ananyoa pale na sio wazee wenzenu.
Hiyo ni njia moja tu ya kuwa pamoja na mama zetu, ndio ujulikane uko na mke, uwe ni mzee. Na najua mzee mpaka akamilike mpaka akuwe na mke na watoto. Ndio maana yake hivyo.
Okay. Mama, tumeona pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao leo shughuli inafanyika kwako. Ni maandalizi gani ambayo huwa mnayafanya hadi siku ya leo inafika?
Yaani namnyoa mume wangu kwa sababu tumekuwa wawili na tumekuwa wazee. Sasa hivi hatuko tena na rika ya
Vijana.
vijana.
Okay. Mzee wangu pia hii mila ina umuhimu gani kwenu?
Hii mila yetu kuanzia sisi nanyolewa kwa ajili ya Morani, kutoka kwenye Morani. Naona ile vijana ambao nafuga nywele sasa hivi haifiki, nanyoa hiyo nywele yao kwa ajili wanaenda wazeeni naheshimiwa na achia watu wengine nji.
Naheshimiwa. Okay. Tumeona pale ulikuwa unakabidhi nyama pia. Ile nyama ina maana gani?
Asante sana. Ile nyama tunadambikia adumu kukaa na kupokea nyama ya watoto wake milele kwa milele.
Okay, kwa hiyo kazi yake itakuwa sio kuwinda sasa, ni kupokea.
Ni kupokea tu ya chakula ya watoto wake.
Okay. Ndio, brother, na wewe una la kuongezea?
Mimi nataka kusema hiyo ni ishara ya kuonyesha kwa yeye ameshakuwa mtu mkubwa. Sasa hivi yeye sio mtu wa vita tena, sio mtu wa kwenda kuwinda. Yeye ni mtu wa kungoja kwa watoto wake naye akule kama mzee.
Okay, kwa kumalizia hili tukio huwa linaambatana na vitu gani? Tumeona kuna wageni mmekuwa mnawapokea hapa, wanaingia, mnacheza, mnaimba, huwa linaendaje hadi mwisho?
Inaambatana na malaigwanani, wazee wakubwa, nkaputani ndio mama mkwe huyo, halafu na vijana wadogo na watoto wetu ndio waone nao wazee wanaelekea kwenda kwa wazee. Wametoka tena, wametoka kwa vijana, sasa hivi ni watu wazima. Hawachezi tena na wale wadogo wadogo. Sasa hivi ni watu waheshimiwa, wanapewa heshima na kuelekeza vijana wadogo mahali ambayo inastahili. Ndio inakuwa hivyo.
Okay, basi mimi niwashukuru sana, lakini pia kuna mama hapa ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa, lakini pia ni mtu ambaye wa kabila hili, naamini atatuambia kwamba hii mila kwao ina umuhimu gani. Karibu mama.
Ina muhimu sana kwa sababu ni utamaduni wa Kimasai.
Hofu na mashaka ni kwa watu wanapoona nyinyi kina mama mnashika wembe na kuwanyoa kina baba. Mnajifunza wapi kwenye kunyoa?
Hiyo ni asili.
Ni asili. Kuanzia wadogo mnafundishwa kunyoa.
Ndio.
Kwa hiyo Wamasai wengi huwa wananyoa kwa kutumia wembe na sio kwenda saluni.
Ndio.
Okay, basi mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Esa Korumba wa Global TV kwa siku ya leo. Tunaishia hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.